Kwenye maisha kila mmoja anatamani sana kuwa na mahusiano ya karibu na Mungu. Na unapokuwa na mahusiano ya karibu na Mungu, basi kuna manufaa mengi sana ambayo utayapata katika maisha yako. Kwa sababu Mungu anavutiwa sana na yule mtu ambaye anamuheshimu na kumtii. Kwa hiyo ukiwa unamtii na kumheshimu, basi Mungu atapendezwa sana na wewe. Sasa leo nataka tujifunze kuhusu ishara zinazoonyesha kuwa wewe unamcha Mungu. Ishara ya kwanza ni uwezo wa kusamehe pale unapokosewa na yeyote. Kwa hiyo katika maisha ambayo unaishi, ukisoma Biblia utakuta Mungu anaongea maneno mengi kuhusu msamaha. Anatamani kuona wewe unawasamehe watu wengine wanaokukosea. Ndio maana ukisoma katika Biblia anasema hivi kuwa Mungu, naomba unisamehe makosa yangu kama mimi ninavyowasamehe watu wengine. Kwa hiyo Mungu, moja ya tabia ya Mungu, Mungu ni Mungu ambaye anasamehe watu. Kwa hiyo na yeye anategemea na kutazamia kuwa na wewe lazima uwe na hiyo tabia ya kuwasamehe watu wengine wanaokukosea. Kwa hiyo pale ambapo unawasamehe wale waliokukosea, moja kwa moja unafanya lile jambo ambalo Mungu analipenda. Ishara ya pili ni uwezo wa kuwapenda watu wengine bila kujali chochote. Unajua kwenye maisha yetu ambayo tunaishi, watu wengi sana wanawapenda watu wengine kwa sababu ya fedha walizokuwa nazo, wanapenda watu wengine kwa sababu ya vile walivyokuwa navyo, lakini hawawapendi watu kutoka ndani ya moyo. Kwa hiyo moja ya ishara inayoonyesha kuwa wewe unamcha Mungu, unakuwa unawapenda watu pamoja na madhaifu yao, pamoja na shida zao, pamoja na tabu yao. Kwa hiyo katika maisha yako jifunze kumcha Mungu, utapata manufaa makubwa sana kwenye maisha yako.